Karibu mpendwa msikilizaji tena katika kipindi chetu cha Kesha la Asubuhi. Mungu akubariki sana wewe ambao umekuwa ukishiriki pamoja nami kila siku za asubuhi na kuhakikisha haukosi vipindi hivi. Ikiwa ni Septemba 3, 2022, naitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Asante Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni. Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi hata katika wakati ambapo tulilala kama wafu, bado ulituamsha tukiwa wazima na wenye afya tele. Jina lako liweze kuhimidiwa. Tazama katika wakati huu na masaa haya tunapoenda kutafakari maneno yako, ukawe pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Na somo la leo linasema beba nuru na matumaini kila mahali. Fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 16, nalo linasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu,wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mwandishi anaanza kwa kusema kazi ya vitendo itakuwa na athari kubwa zaidi kuliko kuhubiri tu. Tunapaswa kutoa chakula kwa wenye njaa, mavazi kwa walio uchi na makao kwa wasio na makazi. Na tumeitwa kufanya zaidi ya hili. Uhitaji wa roho unaweza tu kutoshelezwa na upendo wa Kristo. Kama Kristo akikaa ndani yetu, mioyo yetu itajazwa na huruma ya Mungu, chemchemi zilizofungwa za upendo wa dhati kama wa Kristo zitafunguliwa. Mungu anataka sio tu tutoe mali zetu kwa ajili ya wahitaji, bali pia tuoneshe uso wenye furaha, tutoe maneno ya matumaini na mkono wetu wa ukarimu. Kristo alipowaponya wagonjwa, aliweka mikono yake juu yao. Hivyo tunapaswa kuwasiliana kwa ukaribu na wale tunaotafuta kuwasaidia. Kuna wengi ambao kwao tumaini limewatoka. Warudishie nuru. Wengi wapoteza ujasiri wao. Waambie maneno ya kuchangamsha. Waombee. Kuna wale ambao wanahitaji mkate wa uzima. Wasomee kutoka kwenye neno la Mungu. Wengi wana ugonjwa wa roho ambao hakuna zeli ya dunia inaweza kuwafikia wala tabibu wa kuwaponya. Ziombee roho hizi, zilete kwa Yesu. Waambie kuwa kuna zeli au faraja katika Gileadi na tabibu huko. Nuru ni baraka, baraka ya ulimwenguni pote inayomimina hazina zake juu ya ulimwengu usio na shukrani, usio msafi, uliopotoka. Kadhalika na kwa nuru ya jua la haki, dunia yote imefunikwa kama vile katika giza la dhambi na huzuni na maumivu. Inapaswa kuangaziwa kwa elimu ya upendo wa Mungu. Nuru inayoangaza kutoka kwenye kiti cha enzi cha mbinguni haipaswi kuzuiwa na dhehebu, daraja au tabaka la watu. Ujumbe wa tumaini na rehema unapaswa kupelekwa mpaka katika miisho ya dunia. Wapagani hawapaswi tena kufunikwa katika giza la usiku wa manane. Kiza kinapaswa kutoweka mbele ya miale angavu ya jua la haki. Nguvu za kuzimu zimeshindwa. Lakini hakuna mtu anayeweza kutoa kile ambacho hajapokea. Katika kazi ya Mungu, ubinadamu hauwezi kuanzisha chochote. Yalikuwa ni mafuta ya thamani yaliyomiminwa na wajumbe wa mbinguni ndani ya mirija ya dhahabu, ili kupitishwa kutoka kwenye bakuli la dhahabu hadi kwenye taa za patakatifu, ndiyo yaliyotokeza kwenye nuru iliyoendelea kung'aa kwa upevu. Ni upendo wa Mungu unaoendelea kuhamishwa kwa wanaume na wanawake ambao unawawezesha kutoa nuru ndani ya mioyo ya wote ambao wameunganishwa na Mungu kwa imani. Mafuta mazuri ya upendo hutiririka bure, kuangaza tena katika matendo mema, katika huduma halisi na ya dhati kwa Mungu. Christ Objects Lesson, ukurasa wa 417 hadi ule ukurasa wa 419. Mungu akubariki, nikutakia asubuhi njema na kazi njema pia.